Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans wametoa taarifa kwa umma inayosema uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa mfanyakazi wake Juma Khatibu Nugaz. Uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa mfanyakazi wake Juma Khatibu Nugaz maarufu kama Antonio Nugaz kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka miwili. Ndugu Juma Nugaz amemaliza mkataba wake wa utumishi katika klabu ya Yanga. Hivyo uongozi umeamua kutoongeza mkataba huo na kwamba unamshukuru sana kwa kazi yake na kumtakia kila laheri na mafanikio katika maisha na kazi zake nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 1 mwezi wa 9 2021. Baada ya taarifa hiyo, Antonio Nugaz kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye akasema, kwa dhati ya moyo wangu naomba niwashukuru kuanzia uongozi wote wa Yanga chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola na kaimu katibu mkuu mpya Senzo Mbatha Mazingiza. Wafanyakazi wenzangu wote kwa upendo wenu kwa kipindi chote cha miaka miwili niliyotumikia Yanga Sports Club kwa moyo mkunjufu na kujitoa kwangu. Mungu awabariki, awalinde na awape kila hitajio la nafsi zenu ili tuweze kuipeleka mbele brandi ya Yanga. Wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga, ninyi mmekuwa na mimi kwa moyo mmoja. Asanteni sana na wapenda sana na nitaendelea kuwa nanyi. Tutaonana tena hivi karibuni insha Allah. Hicho ndicho alichokiandika Antonio Nugaz kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwashukuru mashabiki na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Ni wazi kuwa nafasi yake sasa inaenda kuchukuliwa na Haji Sunday Manara aliyetoka mitaa ya Msimbazi. Je, wewe una maoni gani kwa kile ambacho Dar es Salaam Young Africans wameamua kukifanya kwa kutokutaka kumuongezea Antonio Nugaz mkataba ndani ya Dar es Salaam Young Africans? Basi dondosha comment yako hapo chini tuweze kwenda pamoja kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.